Yes people, good morning. Habari gani? Naitwa Navigator Chinduli na leo bwana nipo zangu Singida kama unavyoweza kuona. Hapa nipo Singida na hapa nipo maeneo ya Misuna, stendi kuu ya mabasi hapo mbele unaweza kuiona. So leo ngoja tu explore Singida angalau kwa uchache tuweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana, lakini hali ya hewa kama unavyoweza kuona juu ni mawingu. Sijajua kama tutafanikiwa kutoboa katika misheni yetu ambayo tumeipanga, lakini hali ya hewa ni mawingu na kibaridi baridi, unaweza ukaona nimetupia koti. So tuanze tuweze ku explore Singida. Hii hapa ni stand ya Misuna. Hii si my first impression in Singida. Nishawahi kufika hapa 2017, nilikuja 2017. Kipindi hicho stand ilikuwa inajengwa bado ya, lakini kwa kufanya explore leo ndo inaweza ikawa kama ni first impression ya Singida. Kama Moshi na napo ni bajaji ni nyingi sana za mitaani. I think hakuna daladala hapa za mitaani. Ni mwendo wa bajaji mwanzo kati na mwisho. So twenzetu tuweze ku explore. Haya hapa ni maeneo ya stendi kama nilivyokuambia, tutajaribu ku explore maeneo muhimu muhimu ya hapa Singida tuweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana Singida na vitu kama hivyo yeah. Hiyo hapo ndio stendi ya Singida Misuna. Yeah, ni stendi kubwa, miongoni mwa stendi kubwa za Tanzania. Yeah, nimeamka na mafua mafua kidogo, unajua uchovu wa safari, lakini ndio hivyo, tupo zetu Singida leo. So kama hii ndio mitaa yako pia niandikie hapo chini, usisahau pia ku comment, kushare na kusubscribe. Yeah. Yeah. This is Singida. Lakini kabla sijasahau, Singida ni mji maarufu sana kwa ulimaji wa zao la alizeti. Ehe. Kuna alizeti nyingi sana hapa, lakini pia kwa wale wapenzi wa kuku, kuku wa kienyeji wanapatikana hapa kwa wingi sana. Na sasa hivi wame expand katika ufugaji wao, kuku wanasafirishwa mpaka Dar wanafika. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo imekuwa ni mkoa ambao una umuhimu. Ya, kwa hiyo mafuta ya alizeti kwa asilimia kubwa tunakula yale yanatokea huku. Ya, hiyo hapo ni stendi ya Misuna humo ndani. Kwa hiyo twende tu explore. Hii hapa barabara ya Dr. Salmini Sekondari. Ya. Singida Municipality. Wenyeji wa mkoa huu hapa ni Wanyaturu, Wanyiramba. Hao ndo nawafahamu, lakini kama pia kuna wengine mnaweza mkatuandikia hapo chini. Lakini pia ndo mkoa wa nyumba, hapa ndio nyumbani kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaitwa Mwigulu Lameck Nchemba. So huko hapa ndiko anakotoka ya Singidani. Na hii hapa ndo Singida na mbe pale ndio stendi ya Singida. Ikiwa bado ni mapema asubuhi, majira kama ya saa 3 hivi naporekodi video hii. Hii ndio hali ya jiji la ya manispaa ya Singida jinsi inavyoonekana. Ya, lakini pia ni katika maeneo haya hapa ya Singida ambapo inapatikana timu ile ya Singida Black Star. Mafua. Inapatikana timu ya Singida Black Star. Ya. Kwa hiyo this is Singida.
Singidani. Ngoja ni ndefu. Yeah, so ngoja kwanza tupande bajaji hapo ili tuwahi sokoni, mambo yasiwe mengi. Yeah. Sogea hivi tayari. Kama kawaida. Asalamu alaykum. Yeah. Si ndio naenda sokoni? Yeah, so kama unavyoweza kuona chukua bajaji hapa tufanya chap chap kwa sababu hali ya hewa yenyewe ni mawingu. Ehe. Sije katukuta mvua kabla hatujamaliza. Kwa hiyo tunaelekea sokoni sasa hivi, soko kuu la Singida.
Msalaba mrefu. Msalaba mrefu. Vipengele.
Yeah. Dereva, ile roundabout kubwa ile ndio iko upande gani? Inabidi nishuke na barabara hii hapa. Ah. Hiyo ndio Singida 2026. Mara yangu ya mwisho kuja hizi barabara ndio zilikuwa zinajengwa hizi. Yeah. Hizi zote hizi barabara hizi.
Hapa ni maeneo ya Majengo. Majengo basi. Ni stendi ya daladala za kwenda, hizi stendi ya kwenda kijijini eh? Ya. Hapa ni stendi ya daladala za kwenda kijijini. Yeah. Kwani kutoka hapa hadi sokoni mbali? Unaweza kunielekeza tu hivi nipite wapi ili nishuke hapa hapa? Unapandisha hivi? Au twende mbali. Yeah, so hapo ni Majengo, stendi ya daladala za kwenda kijijini kama vile labda Mkiwa, na maeneo mengine Puma, Ikungi, si ndio? Yeah, ndo unapandia hapa. So this is Singida for you. Yeah. Hii barabara kubwa ya wapi?
Hii sio barabara kubwa, barabara kubwa ile
Sawa. Ya, unaweza ukaona Singida nao wana two way kama unavyoweza kuona hizi hapa. Ni mji ambao unaendelea kukua mdogo mdogo. Yeah. Na kitu kingine ambacho kinazidi kuichangamsha Singida na ni uwepo wa pita hapo, ni uwepo wa timu ya mpira ile Singida Black Star, na kuifanya iwe bize na kupokea wageni wengi kila uchao. Yeah. Unfortunately Singida hakuna chuo kikuu, lakini kama wangekuwa na chuo kikuu ingezidi kuchangamka zaidi. Na huu mtaa unaitwa Mo Dewji, kama ulikuwa hujui, Mo Dewji naye ni mzaliwa wa hapa, huyu Mo Dewji wa Simba, kwa hiyo hapa ni nyumbani kwao. Na alizaliwa hapa mwenyewe anasema. So hapa yeye ni nyumbani kwao. Na sawa, ndo hapa. Basi hapa niacha. Na yeye mwenyewe ashawahi kuongoza hapa Singida. Ya, kama mbunge kwa miongo kadhaa. Asante. Yeah, so hapa bwana nipo maeneo ya barabara ya Soko Kuu kama unavyoweza kuona. Barabara ya Soko Kuu hii hapa. Twenzetu tuka explore soko kuu la Singida linafananaje. Ya, na hii bado ni asubuhi, tuweze kuona mambo ambayo yanapatikana huko. Bajaji kutokea stendi kule Misuna mpaka hapa ni shilingi 500. Ya. Na bila bajaji manake tungechelewa. So hili hapa ndio soko kuu. Ya. Ya, kama unavyoweza kuona watu ndo wanafungua fungua biashara zao. Mtaa huu hapa wa soko kuu la Singida. Ya. Hiyo ndo Singida, Singidani. Lakini pia tutajitahidi tuweze kufika katika lile ziwa linaitwa Ziwa Singidani, tuweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana huko katika Ziwa Singidani. Ya, tutajitahidi tuweze kufika katika eneo hilo hapo la Singidani. Hii hapa ni Great Mosque of Singida. Msikiti mkuu hapa wa Singida kama ya, unaweza ukaona bajaji ni nyingi sana Singida. Kwa hiyo ukaona mwenyewe. Ya, ngoja tuingie mtaa huu. Nahisi mtaa nahisi unaitwa Jamatini. Ya, umsikiti nahisi kama unaitwa Jamatini, maeneo ya Jamatini. Sina uhakika zaidi, niandikie hapo chini kama unajua jina halisi la mitaa hii hapa. Lakini ni mitaa ya soko kuu. Huko hapa ni kama CBD tunaweza tukasema ya Singida. Ya.
Huu hapa ni msikiti wa Singida. Yeah. Unaweza ukaona hapa, ngoja tuvuke, mambo yasiwe mengi. Kama nilivyokuambia, bajaji ni nyingi sana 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 sana, hakuna daladala huko. Bajaji ni nyingi sana, ndio usafiri ambao unategemewa hapa katikati ya mji wa Singida ni bajaji. Na nilishawahi kukuuliza kwa bajaji zinapokuwa nyingi katika miji na kupotea kwa daladala, hiyo ni ishara ya mji kuendelea au ni nini? Wewe unaweza kaniandikia hapo chini eh? Kwa mfano mji kama vile Moshi na hapa Singida nimeziona bajaji nyingi mno, na Mtwara na Kwa hiyo unaweza ukaniandikia chini, wewe unaonaje Singida hiyo? Sasa hivi salama kabisa. Hapa uwanja wa CCM Liti ni upande gani? Nielekee
Nyoka moja kwa moja nyoka moja kwa moja mpaka kule utakuta kuna sheli kule, utakuta na mataa kule.
Ndo
Na lift hapo nyuma hiyo sheli ndio lift iko.
sawa. Ya, huu mtaa unaitwa Jamatini Road. Barabara hii hapa inaitwa Jamatini Road kubwa. Na ndo pale ule msikiti tuliouona pale. Ya. So kama unavyoweza kuona, hiyo ndo Singida namna ambavyo inaonekana. Ya. Na huu hapa ni msikiti mwingine. Kiukweli inapendeza Singida. Ya. Na kitu kingine ambacho kinaipendezesha Singida ni milima ya mawe ambayo ipo hapa, majabali haya. Ya. So lakini hapa ni traffic light, taa hizo za kuongozea. Hapa ngoja tuingie mtaa huu. Ya, mtaa wa msikitini. Lakini jambo lingine ambalo linahitajika kulifahamu ni kwamba Singida hakuna majengo marefu mengi, ni kama vile Mtwara tu. Hakuna majengo marefu mengi, ni mji ambao una majengo mafupi. Ya, labda kwa sababu ndio inakuwa, ya, tuseme inafufuka tena hii miji, labda tutegemee kuona, ya, tutegemee kuona labda miaka ijayo itafikia walao katika hizo level za miji mingine ambayo imeendelea. Ya, huko pana CBD. Huu hapa ni msikiti wa Hoja Shia Jamaati. Singida, msikiti wa Mashia hapa. Mafua shehe, mafua. Inside Singida. Singidani.
Hali ya hewa huku shehe ni baridi kidogo. Ukija njoo na wenyewe utaona wengi wamevaa pull over kama sio masweta au majacket kabisa, na viatu kabisa, buti. Ya, ni vitu ambavyo ukija huku ni muhimu sana kuvizingatia. Ya. Singida hiyo. CBD ya Singida. Huu hapa ni msikiti mwingine ambao unajengwa hapa. Inaelekea hapa Muslim majority. Ya, ndio wenyeji. Lakini pia wapo watu wa dini zingine, wapo Wahindu, wapo Wakristo, ya, wapo. Lakini inaonekana Muslim ndio majority. Mnaweza mkanisahihisha kama nitakuwa nimekosea. Ya, lakini dalili zinaonyesha kuwa ni mkoa ambao ni Muslim majority hapa manispaa. Kitu kingine ambacho nilikuwa nimesahau ni kwamba Singida pia inasifika kwa uzalishaji wa vitunguu. Vitunguu hapa ni vingi sana. Yeah. Kama wewe ni mfanyabiashara wa vitunguu unaweza ukafika huko ukaja kufanya survey. Na imani utapata mzigo wa kutosha wa vitunguu. Yeah. So huu mtaa ambao tulikuwa tunapita unaitwa Msikiti Road. Hapa sasa hivi tuingie mtaa huu huku. Mtaa huu huku ambao umeanzia huku juu, twende nao mpaka huku Kawawa Road. If I'm not mistaken ni Kawawa Road. Yeah. This is Singida. Pandishe na huu mtaa wa Kawawa. Kama hiyo ni Singida CBD. Central Business District. Yeah. Unaweza kuona nyumba kama hizi hapa, hizi zipo katika mikoa mingi ambayo nimetembelea. Na ukiona nyumba kama hizi hapa hizi, ujue sehemu hiyo walikaa wa Persian ambao ndio Wairani wa sasa, Wahindi. Yaani kwa kifupi watu kutoka Asia, hasa Wahindi na wa Persian, mabohora walikaa katika mji huo. Yeah, ndio utaona nyumba kama hizi hapa. Zipo katika mikoa mingi sana ambayo nimetembelea hizi hapa. Na historia ndio inasema hivi. Kwa sababu wao walikuwa ni wafanyabiashara. Kwa hiyo na mpaka leo bado ni wafanyabiashara, isipokuwa katika mabadiliko ya sera, nchi yetu ilivyoingia katika ujamaa na vitu vingine, Mambo yakaenda kombo, lakini asili yao hasa ni biashara. Isipokuwa tu kwa hapa Singida hawakujenga magorofa, walijenga hizi, lakini ndio structure ile ile kama ya magorofa ya. Kwa hiyo unaweza ukaona mwenyewe, na ndio maana sasa utapata kuona wakina Mo Dewji wamezaliwa hapa ya, na watu wengine ya. Yes, kama hii hapa ni mtaa wa Mwenge. Kuna Land Rover hizi hapa 109.
Rekodi na sisi tulokaa sana mjomba, kwa hakika tumetulia kwa hapa, baridi kabisa mjomba wangu.
Yes, mambo yanasemaje? Uhakika? Yeah. Basi baridi.
Very good.
Yeah. Kwa hiyo unaweza ukaona wapo watu wa Singida wenyewe wanakwambia uhakika. Yeah. Mambo yako vizuri. Kitu nilichopenda kingine ni sidewalk. Kuna sidewalk na bodaboda hawatumii sidewalk. Ndio kitu ambacho nimependa. So kama da. Labda tuseme kwa sababu watu sio wengi, lakini hapana, hii tabia ndo inajengeka ya kuto kuvunja sheria kama hivi ni sasa hivi. Kwa hiyo ni jambo zuri. Ya hapa sasa ngoja tuvuke. Tuelekee upande huu. Salamu alaykum. Yeah. This is zebra. Kwa hiyo tuvuke hapa tuelekee upande huu. Yeah. Huu nahisi ndo msikiti mkuu wa Singida. Hii hapa nahisi ndo Great Mosque, sio ile ya Jamatini. Hii hapa nahisi ndo Great Mosque of Singida. Wewe unaweza ukaniandikia hapo chini kama ndio huu msikiti mkuu wa Singida au ule wa kule wa Jamatini. Yeah. So ngoja tukauone.
T-shirt za wakubwa za watoto shilingi 6,000. Pia kuna viatu vya watoto tunauza kwa shilingi 3,000. Viatu vya watoto tunauza shilingi 3,000. Karibuni sana.
Yeah, Singida hiyo. Masjid Istiqama. Bila shaka huu ndo msikiti mkuu wa Singida. Masjid Istiqama. Siku nyingine tutaendelea, ngoja tuende huku. Hali ya hewa ya leo ni mawingu kama nilivyokuambia, so haichoshi sana, na bado kama unavyojua tupo kwenye mfungo. Tunaendelea ku explore mdogo mdogo, haujashuki. Yeah. Singida. Yeah. Mtaa tuliopita unaitwa barabara ya Ndete. Hapana. Hapana. Barabara ya Ndete. Ndete. Hapana. Hapa nikitaka niende na Mfua nipite wapi? Moja kwa moja. Poa.
So it is what it is. Hayo ndio mambo ambayo yanaenda. Ya, hapa ni mataa ya TRA. Mataa ya TRA, unaweza ukaona hilo jengo kubwa hapo ni TRA office hapa Singida. Ya. Hii barabara ambayo tunatoka hii inaitwa Kinyeto Street ama Kinyeto Road, unaweza ukaona. Ya. Na hii hapa ni mataa ya TRA. Yeah. So this is how it looks like hapa Singida. So sina la zaidi kwa leo. Hii ilikuwa ni my first impression ndani ya Singida. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Naitwa Navigator Chinduli. Yeah.